Yes, Jumatatu nyingine ya tarehe 25 mwezi wa 8. Kidogo niko disappointed sana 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 kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Kwanza wewe kama unajijua ni kijana alafu ni chawa, naomba hii video uscroll, haikuhusu. Nataka nizungumze na watu ambao akili zinafanya kazi vizuri, akili zao haziendeshi na njaa. Nataka nizungumze na watu ambao vichwani wako vizuri. Jana Polepole amezungumza na taifa, ilikuwa usiku mida ya saa 5. Amezungumza kwa video ya dakika 17. Amezungumza mambo mawili makubwa ambayo yanazidi kutushtua sana kama taifa, lakini pia yanaumiza ukiyajua, kwa sababu tunaishi kwenye nchi ambayo tumetengenezewa tabaka ambalo ni kubwa sana hapa katikati. Vitu alivyozungumza, tu kufast story iende faster. Kitu cha kwanza amezungumza kuhusu mgodi wa madini huko Shinyanga, Mwadui, mgodi wa almasi. Kuna shares ambazo amenunua Rostam na ni shares za asilimia kama 31 hivi. Huo mgodi, hizo share amenunua kwa zenye thamani ya shilingi bilioni 30, lakini kwa maelezo ya Polepole anadai thamani ya madini ambayo yanatoka kwenye ule mgodi ni madini ambayo yana thamani ya juu sana. Akatoa mfano, kuna kipindi cha Magufuli kuna madini yalikamatwa airport yanasafirishwa kwenda nje ya nchi. Yalikuwa na thamani ya yani wale maafisa wa airport waliyathaminisha thamani ya bilioni 30. Kalikuwa ni kamfuko tu kadogo, ka package kadogo, walithaminisha kwa bilioni 30, lakini baadaye wakafanya review yakaja kuthaminishwa kwa bilioni 60. Kamfuko kadogo tu. Sasa you can imagine aina ya madini ambayo yanapatikana hapo Mwadui na kwenye huo mgodi, kama kamfuko kadogo inapatikana thamani zaidi ya bilioni 60, alafu mtu anakuja kuuziwa shares kwenye huo mgodi asilimia 30 kwa bilioni 30. Hii nchi inazingua sana. Yani kuna vitu tu yani kwa akili ya kawaida tu unaona kabisa yani tunaongozwa na watu ambao vichwani serious wana akili au ni maiti ziko akili zao ziko kwenye mafriji. Yani kweli inazingua, yani inazingua kidogo. Haya, hiyo ya kwanza ya Mwadui. Akazungumzia ISHU YA MAKAA YA MAWE ambayo babangu Tundu Lissu alishaongelea, aliongelea mara moja tu hapo hapo akamkamata akampiga ndani. Na Tundu Lissu anaelezea kwenye ule mkutano wake, anasema wakati wanaenda huko Ruvuma, sijui huko Songea, walikuwa na hesabu aina makontena ya magari ambao wanapishana nayo yanatoka huko mgodini yamebeba makaa ya mawe. Walihesabu, yalipofika magari 200 alichoka akaacha kuhesabu, ila ni mengi. Kila baada ya dakika 5 unapishana nayo, kila baada ya dakika 5 unapishana nayo. Huo mgodi tuna uwezo wa kuchimba kwa miaka milioni mia, kwa miaka, kwa mujibu wa Polepole anasema tuna uwezo wa kuchimba kwa miaka 400 ijayo, makaa ya mawe yako ya kutosha. Huko ndo ambako Rostam amenunua huko shares kwenye huo mgodi zaidi ya shares za asilimia 70. Kwa hiyo saizi wanafanya kuvuna makaa ya mawe, magari yanatoka, magari malori na malori yamejaza makaa ya mawe. I think wenyeji wa huo mikoa ya huko wanaweza kuwa mashahidi kwenye hili, jinsi gani Rostam ipo kazini kwenye haya mambo. So na huo mgodi aliununua kwa bilioni 5. Hakununua kwa hela nyingi sana, bilioni 5. Na hiyo bilioni 5 haijalipwa yote, imelipwa nusu. Amelipa dola milioni 1 ambayo ni kama bilioni 2.5. Ila Imebaki dola milioni 1. Kwa hiyo amelipa nusu, imebaki nusu. Na kipande lazima pia tukazungumzie, tunamdai. Lakini jamaa maniga wapo kuimemena, wapo kuimemena hii nchi, wanaimaliza. Jamaa anavuna tu huko. Sasa kijana ambaye una kesho kubwa, lazima ufikirie kwa urefu hili jambo, ufikirie kwa kina. Kijana ambaye utakuja kuwa na familia baadaye, utakuja kuwa na mtoto, utakuja kuwa na kizazi cha kurithisha kwenye hii nchi, lazima ufikirie zaidi, kwa sababu leo hii mke wako ataenda kujifungua hospitali zetu ndo hizo tunaambia zimejengwa hospitali, lakini zina nini? Wahudumu wa afya wapo? Je, hizo dawa sijui nini vipo? It's all about trash ambazo yani tunapigiwa tu poroja, mama amejenga nini, kelele kibao, hamna kitu. Kuna kazi ya kufanya na kuna namna ambayo lazima tuamke. Hawa kina Rostam, kina Samia wanaandalia watoto wao kesho zao zije kuwa bora. Eh? Wewe unamwandalia nini mtoto wako? Kama tu hata hii video umeshindwa kuangalia kwa bando la uhakika. Mwingine hata simu huna, unaangalizia kupitia simu ya mshikaji. Huna uwezo hata wa kumiliki smartphone kwa umaskini. Lakini wenzetu wako poa. Na huu umaskini si tumepewa. Taifa liko poa sana, lina maliasili nyingi sana ambazo zinaweza kunufaisha nchi. Lakini sasa zimekuwa za wachache, Rostam, Samia. And I think it's not about Rostam. Yani nikifikiria kwa kina naona ni Samia mwenyewe. Rostam is like a stepping stone kwenye hizi issue. Yani it's like a stepping stone. Haya mambo ni ya Samia mwenyewe. Haingii akilini. Rostam hata kama naye anapiga kwa sababu ni dalali wa muda mrefu, ni kazi zake hizi, lakini hii issue Samia anahusika sana. So nikaona nikisema nikiandika itachukua maelezo mengi, lakini nikasema just niweke na feelings zangu muelewe the way na feel na hii issue. Unaweza ukaenda kuicheck hiyo press ya Polepole, ameichambua fresh, ameichambua fresh mno. Take your time msikilize, na ndio maana tunapenda kumpa airtime mshikaji kwa sababu atufungua vitu ambavyo hatukuwahi kuwaza. And the proof nimeweka shahidi hapo kwenye hii video hizo mikataba. So mkija kuambiwa kwamba ni uongo kinachoongelewa na Polepole, kwa sababu yatakuja mafufu ya Mbeya, atakuja kukuambia kwamba si Polepole ni mnafiki muongo. Nimeweka screenshot hapo ya kuthibitisha kwamba hiyo biashara ya kununua mgodi wa huko Shinyanga ilifanyika. So kama hiyo proof ipo, that means other proofs zipo pia. Unaweza uka take your time kachunguze ujue kuhusu nchi yako na jinsi inavyotafunwa. That's it kwa leo, tutakutana next time.